My wife, she's lucky.
Mimi mwenyewe pia sitaki.
My wife is beautiful than anybody.
Mambo, huu mwezi ni mwezi wa mapenzi kwelikweli, na kwa kuthibitisha hilo basi wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakificha mahusiano yao wameamua kuyaacha wazi tu. Kwa kweli mwezi huu unaleta raha kwelikweli, hasa kwa wale wapendanao. Ni headline za kijana Harmonize, huyu msanii mwenye kiki sana na drama nyingi sana hivi karibuni. Amekuwa na drama mbalimbali hususan katika mahusiano yake. Hii yote ni baada ya kuachana na mzungu ambaye ni Sara, ambaye yeye alikuwa anamchukulia kama sponsor tu kwa upande wa pili tukiangalia. Maana inavyoonekana toka ameachana na mwanadada Sara, Harmonize yeye anaonekana yuko tu na furaha na maisha yake yakiwa yanaendelea tu kwa sana, pasipokuwa na stresi za aina yoyote ile. Baada ya kuonekana kulalamika kwa muda mrefu, akimlalamikia kuwa Kajala ampende, sio anampenda Kajala, mara amweke katika profile picha na mambo mengine mengi mengi, lakini Kajala alionekana hajibu lolote, yuko busy tena mambo yake. Lakini unaambia siku zote mapenzi hayajifichi. Mapenzi ni kama kikohozi, lazima tu utakohoa, kwani kikohozi hauwezi kupingana nacho useme nitajitahidi nisikohoe, utashangaa tu unakohoa mwenyewe pasipo hata kutarajia. Ndipo hayo inaendana katika swala zima la mapenzi. Hivi karibuni imeonekana kuwa katika video mbalimbali, video clip ambazo akionekana Harmonize na Kajala wakionyesha vipande vidogo vidogo, hawaonyeshi sura zao, maybe utasikia sauti ya Kajala pembeni au miguu ya Kajala hivi na mambo mengine. Lakini hii miguu ambayo imeonekana sasa hivi katika video hii ambayo unaiona hapo, moja kwa moja kila mtu amesema miguu hii ni ya Kajala kutokana na ilivyo Kajala kama anavyofahamika kuwa ni mnene na miguu yake imejazia, ndipo na miguu hiyo imejazia hivyo hivyo. Watu moja kwa moja wakadai kuwa miguu hiyo ni ya Kajala hata kama hawajataka kuonesha sura zao. Na hata sauti ambayo iko hapo inayosikika ni ya Harmonize akiongea na kusema kuwa my wife she's lucky, akisema kuwa mke wake ana bahati, maybe kwa sababu yuko naye kimapenzi, yuko na Harmonize, na kikubwa zaidi kuonesha kuwa msisitizo na huu mwezi wa mahaba amempa zawadi mkewe huyo ambaye ni Kajala. Kwa mujibu wake mwenyewe amedai kuwa ni mkewe, kama amemuoa ama ni mkewe kivipi hanafahamu yeye Harmonize, wao na mapenzi yao. Amempa zawadi ya simu hiyo ya iPhone yenye macho matatu ambayo inatamba sasa hivi mjini. Harmonize amempatia mpenzi wake ambaye yeye anadai kuwa ni mkewe kwa kuonyesha kuwa anamjali kiasi gani na kuonyesha upendo wake kwa mwanamama huyu ambaye ni Kajala Masanja. Bado wanaendelea kuficha ficha tu, hawaonyeshi hata sura zao wakiwa wote pamoja, lakini hata wakificha hapa miguu inaonekana moja kwa moja ni ya Kajala, japo watu wengine wanakuwa wakisema miguu hiyo, wakisema miguu kama mchezaji mpira sijui na vigimbi. Kama kawaida maneno ya mashabiki, kila mtu na neno lake ambalo anaona yeye liko sahihi katika kulitoa hilo lo analitoa, wala huwezi kumzuia wala kumpinga shabiki, ana comment kile ambacho yeye anajisikia. Sasa na huku sauti ya Kajala pembeni ikisikika hivi kama akicheka hivi na mambo mengine yakiendelea. Sasa sijui wanaficha kitu gani, maana Harmonize akiulizwa kuhusiana na mahusiano yake yeye na Kajala hanyooshi maelezo, anapindisha pindisha hivi haya maswali na anajibu, ana tafuta tu mbinu nyingine ili akwepe na aendelee na mada nyingine. Hii mada ya kuhusu mapenzi yake yeye na Kajala hataki kuyazungumzia, wakati yeye ndiyo anaonyesha kabisa yuko in deep na haya mapenzi ya Kajala kwa kulalamika ile katika kuposti, mara kumposti Kajala katika Insta story yake, kuandika maneno yale, na kikubwa zaidi amemtungia mpaka wimbo mwanamama huyu ambaye ni Kajala kwa kutaja sifa zote za ule wimbo. Unaonyesha kabisa wimbo ule amemwimbia mwanadada Kajala Masanja, si mtu mwingine, maana vigezo alivyovitaja mle ndipo alivyo navyo Kajala. Sasa watu wanataka kufahamu na kuona wakiachia mahusiano yao wazi kabisa, wakiyaonyesha kila mtu ayafahamu, maana haijulikani wanaficha kitu gani, kwa sababu vitu vyote viko wazi. Hapa wanapeana zawadi, inaonekana kabisa sauti ya Kajala na yeye Harmonize akiongea hapo pembeni akimsifia sifia mkewe sijui nini na mambo mengine mengi mengi katika mambo ya mapenzi. Mambo kama hayo lazima yawepo. Sijui Harmonize anaficha kitu gani wakati mambo yanaonekana kabisa yako wazi. Mambo ya zawadi hayo yanaonekana, hususani katika mwezi huu ni mwezi wa wapenda nao. Sasa akiyaweka wazi hayo mapenzi yake itakuwa ni vizuri zaidi kutokana tu na huu mwezi wenyewe, ila maybe anasubiri mpaka itakapofika siku ya Valentine, labda ndio ataachia official mahusiano yao, kila mtu haweze kuyafahamu. Sijui labda anasubiri hivyo au hawataki kuyaweka wazi kabisa kutokana na Kajala kuwa tunafahamu kuwa Kajala ana mtoto ambaye ni Paula, na Paula ni mdada sasa hivi, msichana, naye anaweza akaanza mahusiano. Maybe Kajala hataki kufanya mahusiano yake yawe wazi, kila mtu ayafahamu, kutokana na heshima yake kwa mtoto wake, kulinda status yake, hatofahamu kwa nini anafanya hivyo. Au ndo wameamua kufanya hivyo drama zao ili kuteke attention zaidi ya watu waendelee kuwafuatilia, hatuwezi kufahamu. Maana katika muziki tunafahamu Harmonize ni mpenda kiki kama watu wanavyodai, mashabiki wao wenyewe wanasema huyu mpenda kiki, kila siku anatafuta tu jipya ili watu waendelee kumfuatilia, aendelee kusimuliwa katika midomo ya watu. Haya ni maneno ya mashabiki ambao wana comment katika vitu mbalimbali anavyovifanya mzee mzima Harmonize. Kikubwa zaidi hiyo zawadi ambayo amempatia hapo, japo watu tunasema zawadi ndogo kutokana na hadhi yake nini, lakini tunafahamu kuwa zawadi ni inaongeza upendo kwa namna moja ama nyingine. Iwe zawadi yoyote ile, zawadi yoyote kupatia mpenzi wako, lazima utajisikia furaha kwa namna moja ama nyingine, ama utajisikia hali fulani hivi, utaona kama huyu mtu ananijali, ama asilimia za upendo zitaongezeka, au hata kama alikukwaza akikupatia zawadi, lile kosa unajikuta tu unalisahau mwenyewe taratibu. Sasa katika mwezi huu Harmonize ameona amfanyie hivi, amnunulie simu ya macho matatu. Hata kama Kajala tuseme labda hanayo hiyo simu, lakini kwa kama amepatiwa na mpenzi wake lazima ataifurahia na ataitumia kwa furaha zote, kutokana amepatiwa na mtu ambaye anampenda. Tuseme sijui wanapendana, maana kwa jinsi wanavyoonekana hawa watu wanapendana, japo wanatuonyesha tu viklipu vidogo vidogo hivi pia kutaka kutuchanganya akili tuumize vichwa, ila moja kwa moja hakuna siri hapo, kwa sababu vitu vinaonekana kabisa. Walificha mwanzoni ya kutaka kuzungumza kabisa, sasa hivi wameshindwa kuficha, na mwishowe nasema wataonyesha kabisa wazi, maana imefikia hapa, basi hakutakuwa tena na la kuficha. Kumbuka hii ni Rao Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Jacqueline Komba, nitakuletea yote ambayo yanaendelea katika mtandao wa kijamii. Nitumie maoni yako katika Instagram yangu ya account ambayo ni Komba Jacqueline, utaandika Komba, utaandika JCKLN, utatuma maoni yako, utaandika wewe unaonaje mahusiano yao hawa wawili, wanaendana au wanaficha hivi mpaka lini, au unashauri nini wafiche au wayaonyeshe tu watu waendelee kuyafahamu, maana wasiendelee kuumiza kichwa watu. Nikutakie siku njema, kwa heri.